Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Diamond kamjibu Kajala.
Hana hiana. Hataki kuonyesha kwamba unavimba kama ile Adiva aliyosema kwamba msanii unaposti picha yake, unaposti au ngoma, kazi yake, lakini anakuvungia kama vile hakuoni.
Kwa hiyo leo Diamond ameamua kuwajibu wote wanaompost eti?
Inakuwa sio poa. Ya, naona labda watakuwa ni wote au ni baadhi.
Au hii ndo sababu ya watu kusema kwamba Diamond kawalipa.
Watu wanaamini kwamba Diamond atakuwa ametoa pesa, ndio maana leo
Ndio maana mtu mmoja akasema basi Diamond ana mahela mengi.
pesa nyingi sana, kama anaweza kulipa watu wa mposti, amlipe Mange Kimambi, amlipe Diva, amlipe Wema Sepetu, amlipe Kajala, na bado na Juma Lokole naye alipwe.
Yani kama mtu tu kuposti Kajala.
Sasa itakuwa ni hatari sasa.
Wakina Isa Azam walipwe.
Sasa itakuwa maanake huyo ana hela sasa, huyo maanake anatengeneza pesa yeye mwenyewe.
Ana mahela jamaa.
Lakini asivyo naona kidogo ameonyesha kwamba kujali kwamba watu wanani appreciate, wanafanya lazima kidogo na mimi nionyeshe kwamba niwashukuru. Unajua mtu sio kunyamaza, unaonekana kwamba yani sisi tunamsupport, alafu sisi ndo mashabiki zake.
Ah, sio kunyamaza.
Alafu Diamond unajua alisha kusema kwamba ana mashabiki wengi sana wanawake. Unakumbuka kipindi kile alikuwa anasema kuna mdada mmoja anaitwa Husna Maulidi. Alikuwa na skendo za kwamba ana mtoto na Diamond. Diamond akaja akaandika ujumbe kwamba najua nyinyi madada, nyinyi ni mashabiki zangu, ni marafiki zangu, na naamini na mashabiki zangu wengi wa kike kuliko hata wa kiume. Lakini tunapofikia kuna vitu vingine haitakiwi, yani haitakiwi kuvifanya. Kwa mfano mtu anakuja anazusha kwamba mimi nimezaa naye, na kwa issue sio poa.
Okay.
Kwa na mashabiki wa kike
Kwa kina Kajala wote hawa anawajua wote mashabiki zangu hawa.
anawafahamu wote mashabiki zake kwamba huyu ni mshabiki yangu, ni nani yangu, mshabiki yangu. Kwa anakuwa anawakubali, ana appreciate. Ndio maana anajitokeza kwenye vitu kama hivyo na anaweka shukrani.
Kajala karudi WCB kwa kasi.
Yes, najua mtoto wake yuko kule, yuko next level, sio WCB. Kwa lakini mle mle muunganiko wa WCB na next level, na mtoto wake yuko katikati pale.
Bwana Kajala kaweza kumposti Diamond na kusema kwamba mimi jamani naungana na Irene Uwoya katika hili uzalendo kwanza. Hii ni hatua kubwa sana kwa Diamond Platnumz. Unaona eh? Baada ya huyu Kajala kusema hivyo, kwa sababu Irene Paul bwana ndo alisema kwamba jamani, watu ambao mnasema kwamba Diamond asichukue hiyo tuzo ya BET kisa tu timu timu na mambo ambayo hayafai, sio vizuri.
Okay. Sio vizuri.
Diamond hapa bwana, baada ya Kajala kuwa ameposti, akukaa kimya, akaja hapa na kutagi pale Swahili Nation.
Yeah.
Ndio wale nimekwambia hii inawezekana ndio jina la album.
Ndio jina la albamu.
Akatagi pale Swahili Nation, alafu akaja akaweka emoji ya kushukuru sana.
Okay.
Kajala hajamjibu bwana. Aya, ne.
Nini Kajala? Kajala yuko busy na harakati zingine. Ameshamaliza, ameshaita caption yake, na yeye Diamond ni wajibu wake kuja kujikomentisha na yeye kwamba mastaa juu ya star.
Hamna Kajala. Kajala pia akijibu labda watu waseme ah!
Atakuja comment hapo, wewe ulikuwa wapi? Wewe ungekuwa kwa Harmonize usingefanya hiki.
Yani
Unafiki mkubwa wewe.
au unataka kurudiana Diamond?
Watu wanaanzaga mambo.
Unaweza kujipendekeza kwa kweli yuko single.
Kwa sababu yuko single, unataka kwenda mfina labda atakuchukua.
Huyu hapa akaja akasema kwamba don't worry brother, utashinda tu. Kwa sababu kwamba anaitwa Zidei Zuzu Azizu amekuja na kusema kwamba together as one. Huyu hapa anaitwa Official Innocent amesema kwamba Diamond umetisha sana mzee, lazima tuzo hizo nyumbani. Huyu hapa anajiita Anita amekuja na kusema Diamond sikupi nampa Burna Boy. Subiri na kwambia utanini? Subiri na kwambia utanusu mtoto lahama ambaye ana baba. Utanusu mtoto lahana ambaye hana baba. Kiswahili gani hiki?
Laana sijui asikuwa na baba nani?
Anasema kwamba sikupi nampa bana. Alafu hata Burna Boy alivyoandika ameandika bani.
Bana.
Kwamba sikupi nampa bani. Anasema subiri nakwambia utanusu mtoto lahamu ambaye ana baba.
Subiri.
Sasa kwamba Diamond anaitwa Kopro Mandevu amekuja kusema kwamba Diamond hoya hii Swahili Nation ndio jina la albamu yako nini?
Ni gumu.
Huyu hapa akasema anajiita Azizi Kariakoo amekuja kusema kwamba Simba wewe ni nembo ya taifa.
Okay.
Mungu azidi kukupa afya zaidi, tuzidi kuona uwepo wako na matunda yako pia. Huyu mwingine anasema kwamba anaitwa Sara Aikan amekuja kusema Diamond hii ni noma sana Swahili Nation, alafu akaweka emoji ya ndege na dunia. Huyu hapa anajiita Chris Lukinga amekuja kusema kwamba Diamond umeshinda bro, usisikilize kelele za chura Huyu mwingine anajiita Viriora amekuja kusema kwamba umeandaa meza mbele ya watesi wako. Nafikiria ungekuwa ni mwanangu ndio unapangwa vita, kwamba ndio unapigwa vita hivi. Anasema sijui ningekuwa na hali gani aisee. Mwenyezi Mungu akupe ushindi kijana mwenzangu.
Okay. Kwamba angekuwa yeye ndo Diamond ni mtoto wake, alafu unapigwa vita hivyo, si angekuwa anajisikiaje?
Huyu hapa anajiita Ivan Msinde kuja na kusema kwamba hivi ni kweli si ulikuwa shemeji, kwamba si alikuwa shemeji huyu kwa mjeshi au ndo kwamba ainaga ushemela. Anasema ila hiyo ni ex wa brother, usifanye hivyo brother.
Kwa hiyo manake anahisi Mondi anaweza akachafua hali ya hewa.
Anaweza akachafua hali ya hewa.
Amemkubali tu kama msanii, kama Mtanzania.
Huyu hapa anasema kwamba Diamond, wewe toa sapoti kwa mtoto wako Nasibu, acha dharau, acha ubaguzi kwa watoto wako. Huyo mtoto unemdharau na kumbagua, anaweza akakufungulia baraka. Acha kwamba cha ajabu ukadiriti picha zake kwa akaunti yako. Anasema kwamba wewe ni baba wa aina gani? Anasema na vile mtoto ni kopi yako, alafu nataka kuwa top kwa Forbes, utangoja sana na roho yako mbaya. Hiyo ni kwamba na roho yako mbaya hiyo ya ubaguzi kwa watoto wako. I'm sure hata Forbes wanajua tabia zako. Maybe hata next time hautaonekana kabisa kwa listi. Akothee will always represent us in East Africa.
Wakenya wana hasira.
Lakini sio wewe.
Wakenya wana hasira. Ndugu zetu wa Kenya, mashemeji. Hapana. Mashemeji mnateswa gani nyie jamani? Kwamba
Mashemeji na nini lakini? Mashemeji na mashangazi.
Kwamba nanili Diamond atoe matumizi kwa mtoto, maana anaweza kapata laana. Asifanikiwe hata kuchukua tuzo kwa sababu na akishangaa hata next year anaweza asiwepo hata kwenye list kabisa.
Hapo mwingine akasema kwamba Diamond, chukua toto huyo, chui mwanao akachukua kifaranga. Wewe naye kama baba chukua kuku. Anasema kwamba hakuna namna.
Kwamba achukue
Rayvanny amechukua kifaranga. Yeye kama
achukue kuku mzima yule.
Achukue kuku mzima.
Mama wa kuku, mama wa kifaranga.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kaka, najua unatamani sana kufanya kazi na Diamond. Anasema amini kwamba ipo siku taweza. Huyu mwingine anasema kwamba Diamond, bora Chato hiyo mkoa kuliko huyu kuchukua hii tuzo. We mean it and it will be very very rough and rough. Anasema we are determined. Si kama hatuwezi kumwangusha. Haya, tungoje sasa. Achijisema kwamba sijasema algorithm zinapiga kula. Anasema tulisema CCM na Matanga wanapenda chuki watakayoshindwa kuikabili. Anasema hii ndio ilikuwa maana yake. Anasema walijawa kejeli na matusi wakati wa Meko. Walidhani kuwa Meko ataishi milele. Na jamani, hapa naona mambo ya siasa yameanza hapa, inakuwa tena sio fresh, au sio? Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.